Area.
Namna kanisa la Kianglikana pamoja na makanisa mengine humu nchini yaliandaa maombi maalum kwa ajili ya ukumbusho wa vijana walioaga dunia kwenye maandamano ya vijana wa kizazi cha Gen Z. Kwenye kikao na viongozi wa kanisa la All Saints hapa Nairobi, vijana hao walishinikiza serikali kuwasikiza matakwa yao. Ann Musungu anaarifu.
Waliyaita majina ya vijana wenzao wote walioaga dunia wakati wa maandamano.
Brian Lemayan Kasaine, Austin Makoha, Mike Kihuga, Kelvin Madanga Kagoni, Chris Gitonga, Rex Masai, Matthew Njoroge, Kelvin Andrew.
Huku familia ya mwenda zake Carlton Maina ilikashifu vikali utumiaji wa nguvu kupita kiasi na maafisa wa polisi wakati wa maandamano.
Easy, so hard, very hard kabisa juu he was a brother and he inspired love and peace to everywhere bana. Imagine hata maguys wenye tuko nao home, maboys walikuwa wakiangalia tu hivi, yani wananiuliza like, "Manze bro, what's this?" Boys alikuwa tu hapa hivi na sisi, saizi hayuko, but iko tu sawa, yote ni ya Mungu. Wanasemaga maji yakimwagika haiwezi zoleka, but we should prepare a way that this does not happen to another, ama tuseme tu someone's parent ama someone's kid. Unacheki, that is what we need.
Nao viongozi wa kanisa la ACK limeomba serikali kuachilia huru vijana wote walioshikwa kwa madai ya kusababisha vurugu wakati wa maandamano.
Urge the president to set free all the young people arrested in the last 2 or 3 weeks and have been charged in the court of law. We want to appeal to him to speak to the OPP, the office of the ODPP, to withdraw the charges and set them free, particularly those that they have charged with a robbery with violence, that they will be set free.
Wakijiunga na vijana hawa, viongozi wa baraza la makanisa nchini NCCK wameitaka serikali kuivunja kamati la mawaziri na kushughulikia kwa haraka uteuzi wa makamishna wa tume ya uchaguzi wa mipaka ya IEBC.
The first one is to dissolve the cabinet. The president has himself said that his cabinet is incompetent. Kenyans are saying he has an incompetent cabinet. We ask the president to withdraw the Kenya Defence Forces from the streets of Kenya. Kenyans are not the enemy of the state. Kenyans are the ones who put this government into place in 2022. Let us keep and support the police to manage our policing matters. We cannot police civilians with the military. Time has come for us to withdraw the military from our streets. The last one, we want the establishment of IEBC yesterday. We know it has been a ping pong between Azimio and Kenya Kwanza Alliance, but time has come for us to have an IEBC. We know it's a big risk for Kenya not to have an IEBC, and the churches say, let us have the IEBC in the shortest time possible.
Kanisa la Kianglikani limesema litaendelea kuwaunga mikono vijana hawa. Ann Musungu, KTN News, Nairobi.
Naam, na katika kanisa la Holy Family.